Kalonzo Musyoka akatuambia mkimsupport atakuwa na nguvu, maana yake ametendewa mabaya. Kule watu walikuwa wanahongwa pesa 10 million ndio liletwe pale Senate. Hiyo tukasema hatuchukui, tunakaa na our cousin na mambo ikawa sawa. Na sasa unaona kama si wewe Rigathi Gachagua, Ruto angekuwa rais. Uongo ni mbaya, angekuwa ameenda kitambo. Wewe ukamsaidia, lakini yeye akaona akuvue nguo na watu wako. Ndio tunakwambia jikaze kabisa, maanake hii nchi sasa inaangalia wewe. Ruto amekuhangaisha, akahangaisha Wakenya, akahangaisha kila mtu. Hii mkutano imefanywa hapa, mkutano bure kabisa, ilikuwa ya kuja kupora sisi. Unajua, ndio uweke marais kwa nchi, wewe hosting president ndio unalipa kila bill. Ndio umesikia 7 billion shillings imeenda na watoto wetu hawako shule. Kwa hivyo tunaomba wewe, spika wangu hapa Muturi, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, sasa tuko na Sifuna, hiyo timu yote ishikamane ndio tuweze kuokoa hii nchi. Hii nchi inahitaji kukombolewa. Na niseme tena Kanini Kega, maanake naona muda umesonga, ya kwamba pole imetumanwa kubwa sana kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na amesema tusalimie watu wa mlima. Umepokea salamu ya Kalonzo? Nifanyie namna hii. Asanteni sana, tuko pamoja, tukomboe hii nchi. Mheshimiwa Rigathi, simama kidete, komboa nchi. Nimetoka huko kotini, kesi inaendelea mzuri. Hii kesi wanaanguka, na tutaenda mpaka Supreme Court na watakulipa pesa yako, watakulipa pesa na wananchi hawa nchi watakulipa pia kwa kusimama na Wakenya. Asanteni sana.
Asante, pigeni makofi. Twende mpaka Vihiga. Senator.